Naitwa Nixon Bon, ripota wako kutokea Ayoma TV, safarini kuelekea Moshi ambako tutaenda kushuhudia tukio kubwa la klabu ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, ambao wanaenda kufanya jambo kubwa na la kihistoria la kwenda kuzindua jezi yao ya msimu mpya wa mwaka 2023 2024 kileleni mwa mlima Kilimanjaro. Tayari kibegi kimefunga safari kutokea Dar es Salaam kuelekea Moshi, tayari kimepokelewa hapo kwenye uwanja wa ndege wa KIA, na zoezi litakuwa ni kesho kuweza kuanza safari ya kukitafuta kilele cha mlima Kilimanjaro kikifahamika kama kilima kya Kyaro, kwa maana ya kilima kilicho mbali, kilele cha mbali zaidi. Naitwa Nixon Bon, nakukaribisha tuweze kusikiliza na kufuatilia mahojiano ambayo tumefanya na moja kati ya wataalamu ambao wao wamekuwa wakipanda mlima huu wa Kilimanjaro kwa mara kadhaa, hivyo ataweza kutuelezea ni kwa namna gani ambavyo unahitajika kufanya kabla ya kupanda mlima, ni kipi unahitajika kukifanya, maandalizi yawe ni yapi, na unatarajia kukutana na nini kwenye safari yako kuelekea kwenye kilele cha mlima huu.
Ya kwanza, hii njia ambayo tunaoenda nayo ya Marangu ni kilomita 9. Na hizo kilomita 9 zimekaa hivi. Tofauti na ukipanda njia ya Machame ambayo since day one kumekaa hivi tu. Yaani unafika juu unamwona mwenzako uko chini kama kidole hivi unamwangalia. Na kuna sehemu hiyo njia ya Marangu ya Machame kuna sehemu panaitwa Barango. Ukipita hapo unaukumbatia mlima hivi. Yaani kuna sehemu unashika hivi. Alafu kwa miguu kama kiatu kilivyoishia hapo kuna korongo la chini ambalo ni sawa sana minara hii ya simu zaidi hata 10 au 20. In case ukianguka stori yako imeisha. Lakini pale sisi tunapita na tunaweza kufanyaje?
Ina lillahi.
Kutoboa. Ila kikubwa ni kutengeneza nini? Imani yako kwako. Usimwangalie mwenzako anafanya nini. Wala ukipanda mlima Kilimanjaro usishindane na mtu. Yaani wewe, kwa sababu sisi tunavyotembea ndio maana unasikia wazungu wanasemaga pole pole hakuna matata.
Sadiki kashaanza kushindana kabla hajapanda.
Maana yake ni mwendo wetu sisi, unatembea kama unaenda kileleni kama vile jongoo unani kidogo kidogo hivi. Wala ushindani na mtu, sababu safari tunaenda ni moja. Haijalishi wewe unakimbia unafanya nini, tunaenda sehemu moja. Changamoto ya wale wanaokimbia, kwa sababu the way tunavyozidi kupanda hali yao inazidi kubadilika. Kwa hiyo sasa unakuta mwingine ajifanya anaenda sana, alafu baadaye unakuja kujua kachoka, wewe ambaye ulikuwa huko huko unaenda slow unampita na unafika kileleni. Kwa hiyo system ndio iko hivyo. Kwa hiyo tukienda siku ya kwanza ukuta hali yao ni ya kawaida tu, japo kuna kibaridi fulani. Siku ya pili hali yao inabadilika.
Fulani.
Siku ya tatu ndiko ambako hali yao hiyo sio nzuri, hadi appetite ya kula unakosa. Yaani kwamba chakula hakina. Na pia chakula kama sisi mfano kwa sisi ambao ni waongoza watalii, chakula tunavyopika ugali, tushazoea kama huku tukiwa Dar, ugali unasonga kwa njia ya kawaida, si ndio? Lakini sisi kule ugali tunaukaanga. Kwanza unaanza kuchemsha maji yale.
Jamani.
Umeelewa? Unachemsha maji unaweka kwenye chupa, baadaye unachukua ule unga unaweka kwenye ile jiko la gesi nini, unakaanga hivi, alafu baadaye ndo unatia maji unausonga.
Hawajafanya wao.
Maana yake vinginevyo kule yani chakula kinakuwa kiivi ukipika kwa njia ya kawaida.
Yaani mimi naomba radhi kwanza, unaelewa eh?
Ila kwa njia tunayotumia sisi ndio inafanyaje? Inasaidia chakula kuiva kwa haraka.
Naomba radhi kwa kutokea jana, lakini mimi niliamini wale wote wanajua wala sidhani kwa sababu gani angejua stori ya kwanza kabisa angeingia kwa UFM asubuhi saa kwenye kile kipindi chenu kile cha
Alafu kitu kingine kama mjui, kule sisi tunatumia kuna kitu ambacho pia kinatupa joto, kutuongeza nguvu ya kwenda juu. Kuna juisi ya nini, supu ya tango. Nani kishai kula supu ya tango?
Mimi tayari nishapiga
asubuhi.
Ya supu ya
Umeona?
makibao.
Ndio maana mimi nikaamini wale wanafahamu.
tango, kuna ile supu ya inatengenezwa na maboga, zile at least zinatupa energy ya kufanyaje? Ya kupanda. Kingine ambacho hamkijui, ile tunapanda na hizi jiko za gesi hizi ndogo.
Eh? Eh.
Unatumia ile labda unakaanga chips, mafuta unaona unakaanga, lakini una uwezo ukaingiza kidole unachukua chips na unakula wala huungui.
Lakini sasa imekuwaje amekosa hiyo story? Mimi mwenyewe sielewi.
Ila balaa utakutana nalo ukishuka chini.
Ukishuka chini. Lakini mkono usikii chochote.
Usikii chochote, unakuta ni yale ya kawaida. Lakini kingine pia tunapolala sisi kule lazima uvae track kama za huyu nani Nasibu Mkomwe zile pale. Uvae kama 4 au 5 ndio unalala nazo hizo. Bado makoti ya juu hizo unaweza kuvaa hizo proper labda 3 na makoti yale makubwa yale ambao wanavaa kama bodaboda labda mawili.
Mimi sijaelewa kwa nini yeye amekosa hiyo mileage na ile video ukiangalia haijaenda Simba hapo, haijaenda popote, imeachiwa direct YouTube na kwenye account.
Na baada ya hapo unaingia, kuna kitu kinaitwa sleeping bag. Kwa hiyo unaingia mule ndani unafunga unabaki hivi, umeona?
Sielewi kwa nini amekosa hiyo mileage. Labda yeye anaweza akawa na jibu zuri kabisa.
Zeni na unapiga labda socks pia mbili, gloves.
Mimi nimemwambia Tina sasa hivi mwambie PK kila siku anawasiliana mimi, nitakuwa nampa update za kila jambo linalo.
Na ndio maana hata mimi nikiwaga kule juu kileleni mtu nikimuonyesha hivi mpaka niangalie ndo anajua ndo mimi. Na wengine wanashumu kwamba labda kupanda mlima Kilimanjaro uwe na body kama brother pale. Lakini mabouncer wengi kule
Nini kama kule anaona wale watu
Nyama hazitakusaidia.
hawatoboi.
hawasiliana mimi.
Yaani mabouncer wengi kule juu wanaamini kwamba unaweza, lakini mabouncer wengi wanakuwa hawatoboi.
Mimi naondoka na
Haezi jamaa.
Lakini sisi wenye mili midogo ndo tunaenda hivi.
Chama na Ngoma.
Kwa hiyo ni kile kisehemu ni kidogo hivi, lakini ile flat area pale juu ni zaidi hata viwanja vya mpira vya taifa hata
Ya kama wale sasa hivi sababu
Ah, pale juu eh?
10 na bado pale juu. Yaani hata 10 bado havipafikii.
anapata lakini sasa
Ah, kweli mimi
Na
Chama
nilikuwa najua kama
kuna barafu za pale juu ambazo zipo kileleni, hizo barafu zake Yaani zinaendana na ukubwa wa ghorofa.
yako wala tusikubali.
Ziko picha nilimuonyesha jamaa hapa anaziangalia.
Kwa hiyo Sasa pale hata ukiteleza pale huwezi kuanguka kwa pale juu.
Hauwezi anguka hata kidogo. Na wengine wanasema pole juu si utakufa, kuna ile shimo, ile crater. Si kuna hivyo, wengine hawafiki kileleni, kuna crater ipo lakini iko mbali sana.
Na nyinyi mnakwenda.
Iko mbali kwenye kile kibao cha Uhuru. Unaona, kwa crater iko kwa mbali sana. Kwa sisi tunaenda kufanya project zetu pale kwenye kile kibao cha Uhuru.
Lakini mnaiona nyinyi.
Crater unaiona, hata mimi kuna picha nazo nimepiga nipo kwenye crater, wala haina madhara yoyote. Kwa sababu ile crater ya nanili, kwa sababu kwa ile barafu na inaipooza. Kwa hiyo ni situation ipo kama hivyo. Ila na mfano ukitaka kwenda kileleni ndio changamoto kama ni muoga, kwa sababu si kileleni tunatoka hii camp ya mwisho Kibo saa 5 usiku. Kileleni tunafika asubuhi labda saa 2 kuendelea. Kama mwaka jana 9 Disemba nakumbuka, japo siwezi nika nanili, mimi nimefika kileleni saa 2 asubuhi, wakati wa kina Masudi Kipanya wanafika sijui saa ngapi jioni, yani mimi nashuka au ndo nakuta wanapanda. Kwa hiyo.